Lakini sote tunajua kina mama, muda wa swala siku ya Jumapili na Jumamosi ni wachache ambao wanawaamsha watoto wao wa miaka 7 kwenda kuswali au akaswali naye. Lakini inapofika Jumatatu kwenda shule, anayeshughulikia, yani huu waziri huu aliyosema Mtume Muhammad, mnaufanya 100% katika mambo yale elimu ya mazingira. Ile elimu ya mazingira ile ni muhimu, lakini sio muhimu sana. Kusoma elimu ya mazingira ni muhimu, lakini sio muhimu sana. Elimu ya muhimu sana ni elimu ya dini, kwa sababu elimu ya mazingira ni udaktari, ni upilot na mambo mengine, sio yale wanaweza wakapatikana baadhi ya watu wakasomea. Sisi tusiwe na jukumu la ulazima, lakini usipojua majukumu yako ambayo Mwenyezi Mungu ametaka uyajue, unapata dhambi kila siku. Ndio ilmu hii. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba mama, al-ummu madrasatun, mama ndiyo madrasa ya kwanza. In a'adattaha, idha a'adattaha, ukimwandaa huyu mama vizuri, maana yake ukachagua ni mume, ukachagua mke mwema. Mtume anasema almar'atu salihatu kalghurabi al-a'sami, kumpata mwanamke anayefaa, sio mzuri. Almar'atu saliha, Mtume hajasema almar'atu alhasana, kwa sababu kila anayefaa ni mzuri, lakini sio kila mzuri anafaa. Kasoro inaanzia huku. Idha a'adattaha, ukimwandaa mama, kumwandaa maana yake Mtume anasemaje? Tunkahu almar'atu li arba'in lijamaliha wa linasabiha wa fadhfar bidhati din tarbati yadaka, chagua mke mwenye dini. Lakini hadithi nyingine Mtume akasema takhayyaru linutafikum fa innal irka dassasun, chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu, maji hufata mkondo. Iyakum wa khadrawati diman, jiepusheni na michicha inayoota huku katika madampo. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, wama khadrawati diman? Mtume akamwambia almar'atu alhasna min manbati su, mwanamke mzuri lakini asili yake mbaya. Sasa kama mke uliyemuoa kule kwao mpaka anaozeshwa hajawahi kusomeshwa swala, huyu ndo anayekuzalia watoto, atawaamrishaje watoto kuswali wakati yeye mwenyewe hakulelewa? Mtihani unaanzia hapa. Ndio Sheikh anapotwambia idha a'adattaha, ukimwandaa mama ukapata mume ukapata mke mwema, a'adatta shaban tayyib al-a'raq, utapata kijana mzuri ambaye atakuja kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kina mama, hebu kila mmoja ajiulize, kwa sababu usisahau historia yako. Wewe kabla hujaolewa kule kwenu kule ushawahi kufundishwa kuswali? Kama hujawahi kufundishwa kuswali, wazazi wako hawajui kuswali, badilika, jifanye wewe sasa hivi ni mtoto mdogo, anza kubadilika, jitambue wajibu wako, badilika, anza kusoma mwenyewe, lakini simamia mwanao kusoma na kuswali. Mtume anatuelekeza katika hadithi hii tuliisoma ni kwamba ukimwandaa mke mwema utapata kijana mwema. Kwa nini? Anaanza kueleza, anasema fi sadriha al-aman, fi hidniha al-aman, katika malezi ya mama kuna amani. Yani mama kulea mtoto ni amani tu. Mama hata Mungu atunusuru, hata mama awe mchawi hii, lakini sio kwamba kuna wachawi, hakuna wachawi hapa. Lau mama akawa mchawi, basi mtoto wake atakuwa na amani, hawezi kumdhuru kwa sababu ni mwanaye. Lakini fi sadriha alhananu, katika kifua cha mama kuna mapenzi ya dhati ya kweli. Imasani ya siqam, kama mimi nikipatwa na maradhi, yani mtoto akipatwa na maradhi, fi kafi assalam, katika kiganja cha mama akimgusa mtoto anapata amani, anapata amani yule mtoto. Kalamuha ghinau, maneno ya mama akizungumza kwa mtoto wake ni kama vile anamuimbia. Lakini pia wa atfuha dawau, ule upole wa mama ni dawa kwa mtoto. Shida kubwa iliyopo sasa hivi ambayo hatuwezi kufanikiwa pasina ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wewe unataka mfanyakazi akulelee mwanao. Mfanyakazi umemtoa huko Kondoa kwetu, hajui Kiswahili kwanza. Kwa hiyo utakuwa na miezi miwili ya kuanza kumfundisha Kiswahili ajue. Umetuletea mgogo kutoka Dodoma. Yule mgogo toka azaliwe mpaka babu yake watano hajui swala. Wewe umepata mtoto wako hapo, unamwambia nilelee mtoto, unarudi jioni. Nini? Maisha kusaidiana. Yaani kwamba mume, mbona hapa hapaeleweki? Yaani nyama kwa mwezi mara moja, hapa ni dagaa ni maharage. Kwa hivyo mwanamke lazima ajitambue, lazima tuwe mwanamke sio mtu, sio goalkeeper. Mwanamke sio kupokea tu. Mimi sitaki maisha ya kupokea, mimi ni mtu najiweza. Unazungumza maneno hayo, lakini unajua mtume akakuweka katika nafasi gani? Sasa ukisema unatoka nje kwenda kufanya kazi kumsaidia mume wako, hamuishii hapo. Kwa sababu si umesema mnasaidiana, basi mumeo atasaidiwa mengi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.